Poaching.
Majeur qui pèse maintenant sur les ressources naturelles, notamment par la
Now, more than 1,800 families were rendered homeless in western Kenya after the River Nzoia burst its banks, according to the Kenya Red Cross. In the Buyuku village of Budalangi, locals carried their belongings away from submerged houses on boats and motorbikes. Heavy rainfall has led to flooding and landslides across the region. Kenya's Devolution Cabinet Secretary Eugene Wamalwa says 116 people had died in the country due to flooding across 29 counties.
Mafuriko ilianza na maji saizi shamaliza siku 3. Nafikiri wa serikali kama hatujawafahamisha vile tunawafahamisha hivi hamwezi elewa. Kwa tunaomba hivi kunaweza kuwa mikakati yote ya kuwasaidia. Boti ni mbili peke yake ndio yenye inaweza wahudumia kutoa watu hapa hivi.
Vitu zetu zimeharibika hapa ndani kama fridge, deep freezer na jiko na masufuria zimeenda na maji. Hata sasa hatuna venye tunaweza jisaidia.
Natafuta center ile iko karibu na mimi, at least nipeleke hizi vitu zangu zikuwe safe. Kulingana na vile maji yanazidi kuongezeka, nitakuwa na shida zaidi.
Still in Kenya, the Senate resumes its normal sittings this afternoon. This comes in the wake of debate of the recently created Nairobi Metropolitan Services to ease resource allocation and oversight. And as Murimi Mwangi now reports, a section of legislators are already warning that city residents could lose billions of shillings over supremacy battles with county, National Assembly and Senate watchdog committees.
The click and flash of cameras, as pen touched paper inking the president's